Maneno sana.
Wana maneno sana, kama maneno gani?
Wanapenda vile vitu vya kushindishana sana. Kila mtu anajipandisha juu sana. Unaona?
Mm.
Hakuna mwenye anataka ashuke chini. Kila mtu anataka akue juu.
Mm. Sasa wafanye nini ili waendelee?
Naona hiyo swali hapo. No comment.
Kwa sababu umesema eti wanapandishana sana, kila mtu hataki, yani kila mtu anajiona juu ya mwenzake.
Yaani kile naweza ongea hapo.
Mm.
Bora watulie, wajichunge kwanza.
Wajichunge wewe wenyewe.
Yeah.
Mm-hmm. Kwa hiyo wakijichunga, wakitulia ndo mziki wao unaweza ukasonga mbele.
Yeah, mziki wao unaweza songa mbele, lakini wakizani eti vile ya kubebana bebana, mziki hautaenda mbele.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye anaimba vizuri au anafanya vizuri hapo kwetu Sweden?
Wasanii wote hapa Sweden wanaimba vizuri, siwezi chagua huu ndo mwenye anaimba vizuri na huu ndo mwenye anaimba vibaya, no.
Okay. Na hapa Sweden au hapa Sweden kuna wasanii wangapi?
Hapa Sweden msanii mwenye najua ni mmoja tu.
Mm. Msanii ambao unajua wewe ni mmoja, na kati umesema kabisa wasanii wetu wana maneno maneno sana.
Okay, kwa wasanii wengi, lakini wengine siwajui.
Kwa hiyo unamjua msanii mmoja tu.
Ya, ndio mwenye nasikiaga.
Mhm.
Wengine nasikiaga lakini sasa kuwaona, sijasikia nyimbo zao. Wanasemaga tu ni wasanii lakini mimi sijaona.
Dada, umesema eti hapa kwenu kuna wasanii wengi lakini wewe unamsikia msanii mmoja. Okay. Ni wasanii wa kiume au wa kike?
Hapa kwetu Sweden hakuna msanii wa kike.
Hakuna msanii wa kike. Yaani wote ni wanaume.
Yeah, sijaonaga msanii wa kike hapa Sweden.
Ina maana Sweden hakuna wadada ambao wana vipaji, ni wanaume tu.
Wadada kule wana vipaji. Sasa vile vipaji vya kuimba ndio shida.
Mm. Wana vipaji gani yani?
Yaani inaweza sema tu wana vipaji.
Mm.
Kuna wengine wana vipaji vya umbea.
Mhm.
Unaona? Kuna wengine vipaji vya kuandikiana kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, ndio vipaji vya hapa.
Mhm.
Lakini ukiwaambia muziki, hautaona mmoja.
Yaani hivyo ni yani wenyewe sio sasa vipaji vya kuimba, vipaji vya maneno maneno.
Ya, yaani hapa kwetu Sweden kuna vipaji vya maneno, hakuna vipaji vya kuimba.
Ndio nakumaanisha.
Ya kwanza, tunapenda maneno sana.
Mm. Okay.
Unaona ya.
Sasa kwa nini wadada wako wanapenda sana maneno ama kama hivyo unavyoongea wana vipaji vya maneno ya kwenye maneno maneno kuandikiana kwenye ma status? Kwa nini wako hivyo?
Ni mali yetu hiyo, sio wenyewe tunajijengea. Tuchukue kwanza mfano wa watoto wa Marekani.
Mm.
Watu wa Marekani wako pamoja, lakini sisi wa Afrika wa hapa hatuko pamoja.
Okay.
Yeah.
Okay, turudi kwenye usanii kwa sababu umesema kwa wadada maneno ya ombe ombe ndio ambao wanaabudu. Turudi basi kwa wanaume. Kwa hapa wanaume ndio wako vizuri, wanaume nao sio wambea.
Kuna wanaume wamoja wa mbea, hautamjua, hautamsoma eti ule ni mbea, no.
Mm. Mm.
Afadhali wewe mwenyewe umsikie. Unaona?
Okay.
Yeah.
Tumekuwa kwenye wasanii, nataka afu kwenye madansa, hakuna madansa ambao wanacheza ama wa kwenye video hapa kwetu Sweden.
Hapa kwetu Sweden kuko wenye wanandoa nani? Kwenye video ni wengi, lakini hawataki kujitokeza tu.
Mhm. Kweli.
Yeah.
Alafu madansa nao wa kike au wa kiume.
Hapa Sweden no, hakuna.
Okay guys, tumemsikia dada yetu kama alivyoongea hapa, tumeongea mambo mbalimbali hapa kwetu Sweden anajitokeza. So kwa siku ya leo So guys, kwa siku ya leo nafikiri tumeishia hapa. Tulikuwa na dada yetu hapa, tumeweza kumhoji maswali yetu na amesema kwa Sweden hakuna msanii wa kike.